Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Brown, mzee Atwoli amenipigia simu na umeona akipiga simu na anasema nikuulize wewe unazungumza kwa niaba ya nani?
Yes, sir. Yeah. Mimi.
Kwa niaba ya nani? Anasema yeye akiangalia rekodi zake
Yes.
Jina lako hilo.
za wafanyikazi, wale wa viongozi wa wafanyikazi.
Yes. Yeah.
Mzee Atwoli amenipigia simu na umesikia tukiongea naye, anauliza, hebu niulizie huyo kijana Brown anaongea kama nani?
Nimeona.
Chama chao kimesajiliwa?
Yes.
Anasema COTU watambui chama kama hichi chenu.
Association of AFOC.
Yes, anasema anatambua chama cha wafanyikazi wa local government ya county.
Now, yeah, Local Government Workers Union. Exactly.
Hebu niambie vile unaingilia hapo.
Wacha niweke record straight. Nimesema mimi ni Secretary General, Atwoli asikize. Ni mzee, nimesema namheshimu Atea, ngoja nikueleze.
Ana
Naheshimu Atwoli. Atwoli ninamjua na ni mzee mzuri, namheshimu.
Yes.
Na difference in opinion doesn't mean that we are differing in anything. Association of Public Health Officers is a member of Kenya Local Government Workers Union.
You are a member to Local Government Workers Union.
Government Workers Union, which is an affiliate member of Central Organization of Trade Unions.
Okay.
We pay our dues to COTU through Kenya Local Government Workers Union.
Okay. Through local.
So inakana ieleweke vizuri.
Aha.
Tukisema maneno ya mishahara na nini na nini, COTU hata kulingana na because tuna hata nikileta payslip zetu na wafanyikazi wangu, all of my members, there's
How chama chako kiko na members wangapi?
How many are you? Mko members kama ngapi?
we over 300 in Nairobi.
Okay.
I lead over 300 members in Nairobi.
Aha.
Yes. Who are public health officers.
Do you na ni swali ambalo Bwana Atwoli let me ask you, wewe wakati kumekuwa na uchaguzi kama za COTU, wewe umewahi shiriki ama kuna mtu shiriki kwa niaba yako katika uchaguzi wa COTU?
Yes.
Maanake alikuwa anasema kwamba hebu uliza Brown akisema watu hununuliwa ndio wapige kura na kadhalika, ana ushahidi na yeye ameshawahi piga kura za COTU.
Mimi na participate, huwa natumwa kukaa tukiwa affiliate members. When you are an affiliate member, it means you are sent to represent your association. Na unatumwa kuparticipate na kuparticipate kwa uchaguzi wa COTU through Kenya Local Government Workers Union. Na Robert Duba, who is our national secretary general, is aware of it.
Aha. Yes. Aha.
Is aware. I wish ungekuwa na namba yake umpigie Robert.
So Robert Duba huyu ndio huwa anawakilisha.
Yes. Yes. Anatuwakilisha na tuna mtu, unajua tuwezi sisi wote, unajua ni delegate system. We cannot all of us go and vote.
Okay.
It's a purely delegate system.
Okay.
So through our union, which is Kenya Local Government Workers Union, we normally give our opinions in regard to who is supposed to lead us na nani anafai kutuongoza. So mzee awache pressure.
Ah.
Hii maneno iko wazi.
Okay.
Sisi ni vijana tunahitaji pia uongozi. Na we need progressive leaders.
Yes. Na tuko na nani?
Na tuko na Mr.
Mr. BrownAshira.
Haya.
BrownAshira.
Bwana Brown, yeah.
Tunataka tumruhusu Brown. Hii ni siku ya wafanyikazi, hata anafaa kuwa Uhuru Park.
By the way, unaenda Uhuru Park?
Yes. Hata natakiwa nikuwa huko sababu yeah.
Pale mbele kwa podium.
Si mimi ni kiongozi, kwa nini nisikae kwa podium ndugu yangu?
Ama
Ama dada yangu.
Kuna watu wana maswali hapa. Hata mzee Mwala ameingia.
Nataka
Amesema huyu Brown pia mimi nataka
Nataka kuona hii Brown.
Ni nani?
Ni nani?
ndio huyo.
Umekuwa ukimsikiliza.
Yes.
Sasa umeamua kuja kumuona.
Who is Brown?
Ndio huyo hapa.
Ndio huyo. That is Brown.
Mzee Mwala, hata mimi nimefurahia kuona.
Okay.
Mimi nakusikia kwa radio.
Yes.
Lakini Mwala, kwa nini unasema wewe kwako maisha ni mzuri?
Si mzuri sana. Lakini unajua sisi ni watu wa discipline.
Ni kama Mwala ako sawa.
Boys, boys wako salama.
We don't complain.
Discipline wako.
Allowed.
We complain later.
You're not allowed to complain.
You complain underwater.
We complain later.
Ikiwa kwamba viongozi wote wanaotetea wafanyikazi, hata kama una wafanyikazi watano, lazima muhakikishe kwamba Wakenya wanashughulikiwa. Na pengine vile ambavyo wanavyosema itakuwa ni zamu yenu kama vijana, pengine hata nyinyi pia mmeachia mzee Atwoli huu mzigo. Ndio manake kila mwaka anachukua hii kiti.
Kila wakati.
Unajua vijana walisema kwamba hata kwenye siasa, so walikuwa wanasema vijana ndio viongozi wa kesho.
It's true.
Pengine itafika wakati mzee Atwoli akiona watu kama nyinyi mmejitokeza, atawatemea mate na aseme sasa mimi nimefika kwangu mwisho, chukueni usukani.
Mwisho.
Maanake si umesema hii ni kitu ambacho lazima upiganie unyakuliwe.
That's
Na alafu pia mzee Atwoli yeye ni kimataifa, I think is he the vice president?
his International Labour Organization, Vice President of International Labour Organization, based in Addis Ababa and Geneva huko.
Yes. So unaweza ona kama yeye aje wale. Yes. Kwa hivyo unaona yeye ni kiongozi wa kimataifa Afrika na kadhalika.
Kabisa.
So wewe tu pengine kwa wale ambao wanaongoza wale viongozi wengine ambao wanasimamia maslahi ya wafanyikazi, pengine tu ujumbe wa mwisho ni upi ili Wakenya hii siku ipate maana tena?
Kabisa. Asante. Umeuliza swali nzuri na hiyo ndio swali tulikuwa tujadili hapa.
Tumeangalia challenges, lazima tukuwe na way forward. Na hii siku ni nzuri sana. Nataka kusema, nataka kurudia, ni nzuri. Iwapo tu namba moja, serikali itazingatia. Unajua kila mfanyakazi ana wajibu wake wa kufanya na serikali iko na wajibu wake wa kufanya. Serikali iwajibike katika kuongeza wafanyakazi mshahara, iwajibike. Let it be a responsibility ya serikali kuajiri na kuongeza mishahara, ndio siku hii kuwe na maana. Nikiitwa pale Uhuru Park niweze kuenda pale nikiwa na smile.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo.